Viongozi wa jamii za Kalenjin na Kikuyu kaskazini mwa bonde la Ufa,leo wamekutana kusisitiza hoja ya uwiano na amani wakati kesi za ICC zinapoendelea. Jamii hizo zimesema licha ya baadhi ya mashahidi kujulikana, hatua hiyo isipandishe hamasa za wenyeji na kuharibu mikakati iliyowekwa ya kuhubiri amani. Ali Manzu ametuandalia taarifa hii kutoka Eldoret.
Ni kikao cha wazee wa jamii ya Wagikuyu na Kalenjin pamoja na vijana na viongozi wa kidini ambacho kilikutana mapema hii leo kujadili mbinu ya kuimarisha misingi iliyopo ya uwiano na amani wakati kesi za ICC zikianza. Kwenye mkutano wao na wanahabari, viongozi hao walisisitiza hoja ya uwiano kuendelezwa licha ya kesi ya ICC kuzua mihemko miongoni mwa jamii.
Irrespective of the outcome of the trials, we are urging our people, we are appealing to our people to be calm, to be peaceful, and remain united.
We call for peace between our communities during this trying moment and urge our communities not to disrupt.
Licha ya kuishukuru serikali kwa kufunga baadhi ya kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani, viongozi hao waliomba pia kufidiwa kwa wakimbizi ambao wanaoishi na familia zao sehemu mbalimbali.
We are aware that there are so many uncaptured integrated IDPs. They were not in camps. We call upon the government to keep the door open so that those who are not captured can still have an opportunity to be included in the compensation exercise.
Viongozi hao walijitenga na uwepo wa mahusiano yoyote na mashahidi walioko huko Hague, huku wakipaza hisia zao kuhusiana na kesi za ICC.
We, as the communities involved, are not in any way responsible for those who went to The Hague. Those who went to The Hague went there as individuals and not as representatives of the communities that they come from.
Huku hayo yakijiri, wenyeji sehemu mbalimbali za bonde la Ufa walisimamisha shughuli zao kufuatilia kwa umakini vikao vya kwanza vilivyojadili kesi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Ali Manzu, KTN Leo, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.